Nimeshukuru Bunge Power. Bunge Power. Nimeshukuru sana Mr. Speaker kwa kunipatia fursa hii ya kukua hapa siku ya leo. Bwana Spika, nimeshangaa sana mtu mmoja akisema kwamba sisi kama watu wa ODM tutabaki kama watu wa ODM na tutakubali kutingizwa na mtu kama Edwin Sifuna. Nataka kumwambia kwamba ODM bila Edwin Sifuna sio ODM. ODM bila James Orengo hiyo sio ODM. ODM bila Anyang' Nyong'o, ai, hiyo sio ODM jameni. Sijawahi ona kitu kama hiyo. Hatuwezi kuwa mahali ambapo Raila alituacha akituambia kwamba ikifika 2027 viongozi wote watakuja na kila mtu atabeba ile mzigo ama zile vitu ambazo alifanya, na tuelezee kwamba hii ndio nilifanya hii, hii ndio nimefanya hii, na tuendelee hivi. Lakini kama hakuna kitu, Raila hakusema mambo ya two term, mambo ya one term haikukuwa. Ilikuwa watu wafanye kazi, wakishafanya kazi wanakuja kutuambia wamefanya nini. Na hilo ndio jambo ambalo Edwin Sifuna amekuwa akituambia. Edwin Sifuna amekuwa akisimamia ajenda 10 za baba, the 10 points agenda. Edwin Sifuna amekuwa akitetea wale ambao walidhulumiwa wakati wa maandamano walipwe, jinsi baba alivyosimamia. Na mwingine anakuja kutuambia kwamba wakati huu wa sasa ODM imebaki ODM na Edwin Sifuna ametoka. Sisi tunasema, sisi kama vijana, sisi kama watu wa Nyanza, tunasema tunasimama na Edwin Sifuna. Na ukisikia Mluya yoyote ambaye anasema ati Edwin Sifuna si jogo wetu, huyo ni Mluya ambaye mama yake alikuja naye Uluyani. Huyo si Mluya, hata Mluya wamfukuze kabisa. Sisi Wajaluo tuna recognize Edwin Sifuna kama kiongozi wetu, kama think tank mkubwa ambaye alikuwa pale ODM. Na tunaambia Edwin Sifuna, mwenzangu amesema kwamba Edwin Sifuna bado ataendelea kuchapa mambo ya Senate hapa Nairobi. Tunasema Edwin Sifuna is beyond a senator. Hatukukuwa na presidential option. Tulikuwa tunasema Ruto ataenda akona walkover, hana competitor, lakini Mungu halali. Tunaona Ruto sasa amepata competitor. Na tunaambia Edwin Sifuna kuja kwa hiyo kiti ya president. Kama Jalango anakuja Senate, hiyo ni kidogo, hiyo waachie wakule huko ambaye hatapata. Lakini sisi tunasimama na Edwin Sifuna na ameanza kutest maji, na tunamwambia tembea nchi mzima, kwa sababu baba alikuwa anakuja kuona nchi, anauliza wananchi sasa tufanye namna gani? Na hiyo ndio jambo ambayo nimeona Edwin Sifuna ameanza kufanya akiwa jana Kitengela, azunguke nchi nzima, aone wananchi, wamwambie tunataka njia hii ili tutoe hii kasongo. Jambo la mwisho ambalo ningeambia Edwin Sifuna ni kwamba Edwin Sifuna, wachana na mambo ya Uhuru Kenyatta na mambo ya Wamunyoro. Uhuru Kenyatta ndiyo msaliti mkubwa ambaye alisaliti baba. Ninarudia kwamba Uhuru Kenyatta alisaliti baba wakati aliamua kupatia Ruto uongozi. Na hiyo si siri, na hiyo ni ukweli ambayo inajulikana. Hii ni mpango ambao walipanga kabisa. Edwin Sifuna kama anakuja, akuje kama Edwin Sifuna na tutamchagua. Asante sana Mr. Speaker.
Haya, thank you, thank you. Malizia, malizia nifunge.
Bunge la Mwananchi.
Huku mashinani.
Bunge la Mwananchi.
Huku mashinani.
Hata kama mko wadogo.